Katika taarifa nyingine ni kuwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amewasihi Wakenya kujitokeza kwa wingi kuhudhuria ibada ya maombi spesheli ya muungano wa Azimio la Umoja yatakayofanyika hapo kesho katika bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi. Kulingana na Raila, maombi hayo yatakayohudhuriwa na watu kutoka dini tofauti yananuia kuiombea Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Akizungumza hii leo katika mazishi ya nduguye Profesa Makau Mutua katika kaunti ya Kitui, Raila amelalamikia gharama ya juu ya maisha huku akiisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kutotimiza ahadi zake kwa Wakenya.
Gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imepanda, mafuta imepanda, bei ya stima imepanda, kila kitu imepanda, hata maji inakuwa ni shida. Ushuru imepanda juu zaidi. Kila hiyo ni ndani ya miezi 6 peke yake. Walitoa ahadi mingi kwa wananchi wakati ile. Oh, sisi tukishika tutaangalia maslahi ya watu wa chini, si hustlers, tutaangalia mambo yao, si mambo ya kina mama tutaangalia, gharama tutapunguza chini na kadhalika. Yale yote yalikuwa ni porojo tu. Kesho tutakuwa na maombi kule Nairobi, kule pale inaitwa Jeevanjee Gardens kesho. Alafu Jumamosi tutakuwa Kakamega, Jumapili tutakuwa Kitale, kijao tutakuwa Mombasa, alafu tutaenda Kiambu, alafu tutarudi. Wakati tutafika tunasema sasa imefika, tukutane Nairobi.